Wamekuamini alafu unashindwa kuonesha uaminifu.
Uaminifu mbele ya hela wewe.
Sasa hizo tamaa zako ndo zitakazo kuponza. Yaani hata ukisikia Bakhresa alianza kushona viatu mpaka akawa tajiri, hakuwa na tamaa kama wewe. Kama tamaa ni zangu, nyinyi na wahusu nini?
Wewe.
Fanyeni mipango yenu huko. Ya bwana Msauzi, mbona bishana naye forena huyu?
Oya.
Shida nini kwani? Hebu achana naye, huyu hatufai katika kazi zetu. Na wewe unajua hapa ninachogombania nini au unaingilia tu vitu vingine? Wewe huyu mwanangu Msauzi lazima nimtetee.
Ah, kumbe na wewe pia ulikuwepo. Yaani wewe nilikujaribu na huyu naye nilimjaribu.
Unaona, kumbe wote nyie lenu moja yani.
Lakini nini, nyie nyote hamna vigezo vya kuwa katika kampuni ya Machino.
Huyu dada akajuaje habari za kampuni ya Machino huyu? We dada we, kwani we nani we? Hem tuambie.
Mnataka kujua mimi ni mfanyakazi katika kampuni ya Machino. Wewe na wewe mlikuja kuomba kazi katika kampuni yetu, hususan na huyu ya kuiongoza, lakini nyinyi nyote tumewajaribu kwa kuwaletea kiatu ambacho kimekuja kugundua tabia zenu. Nyinyi nyote hamna vigezo vya kuwa katika kampuni yetu.
Sister, ina maana kumbe yani umetujaribu, umetoka katika kampuni ya Machino?
Ndiyo, nimetoka katika kampuni ya Machino na nilikuwa namtafuta CEO kati yenu.
Dada, basi fanya hata mpango basi mimi niipate hiyo kazi, nilikuwa naitegemea mimi dada yangu hiyo kazi ndio ibadilishe maisha yangu.
Yani wewe na wewe hamna vigezo vya kuwa katika kampuni yetu.
Dada, mimi mwenyewe mama yangu mgonjwa.
Kampuni yetu inamhitaji kiongozi
Mwenye kuijua kazi yake na mwenye upendo. Lakini dada, ungenisamee mimi nitakupa hata nusu mshahara wangu wa kwanza.
lakini
Mimi naomba unisamee mimi kazi. Acha rushwa. Acha rushwa wewe jamaa wewe. Yaani wewe kazi ungekuwa unahitaji ungekuwa mwema. Wewe roho yako yenyewe mbaya, unashindwa kuwa na utu. Sasa utawezaje kuendesha kampuni?
Da.
Kiukweli nimekosa yani. Sikutegemea kabisa kwamba ule ulikuwa mtego tu. Da, mimi ngoja niondoke jamani. Tuondoke mwanangu, tushakosa kazi tena. Da.
Mmekosa kazi kwa uzembe wenu wenyewe. Mnaona hata aibu sasa.
Dada, yani hata siamini. Ina maana mimi ndo napata kazi kupitia kitu kidogo nilichokufanyia kile siku ile. Da, kweli dunia malipo hapa hapa. Wale mimi walikuwa wapinzani wangu wakubwa wale.
Usijali, achana nao wale. Wewe cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba umeshapata kazi na wewe unaenda kuwa CEO katika kampuni ya Machino. Wewe ndo utakuwa kiongozi mkuu wa kampuni. Kutokana na wema wako na utu wako, kampuni yetu ilikuwa inahitaji kiongozi sahihi kama wewe.
Toba.
Bosi, nilishampa taarifa zako kwamba wewe ndiyo yule ambaye tulikuwa tunamuhitaji na kumtegemea katika kampuni yetu, na bosi atafurahi sana kukuona.
Da, siamini.
We amini.
Kweli tena dada, siamini.
Amini.
Siamini kama nimepata kazi mimi. Ina nafasi nilikuwa naitegemea na naitafuta kwa udi na ubani. Yani da, yani dadangu nakuahidi nitafanya kazi kama punda. Sitakuangusha dadangu, nakuahidi kampuni nitaitumikia ipasavyo, wala sitolewa sifa dada.
Vizuri sana. Ngoja nikukumbatie.
Da, asante sana Mwenyezi Mungu kwa kusikia kilio changu.
Siku zote mtumainie yeye, maana yeye ndo mkombozi wa kila kitu.
Da, kweli dada, Mola nakushukuru sana kwa kunipa roho hii. Asante sana.